Jamaa, kumekucha.
Sawa, tumerejea hapa mtazamaji katika Kumepambazuka. Leo ni Ijumaa na tumekuwa tukiona kwenye taarifa zetu za habari kuhusiana na tuite ni mradi Hilali wa Safisha Zanzibar.
Mm. Safisha Zanzibar. Ya, nakumbuka ni mfumo huo kwa sababu tuliwahi pia kuona baadhi ya taarifa zao huko nyuma na shughuli zao wakifanya.
Ehe.
Nafikiria ni kuweka haiba nzuri katika mji wa Zanzibar. Hii yote bara kuna shughuli zilisita, sio?
Ndio.
Kwa hiyo hata watu wengi wakashindwa kujitokeza katika usafi. Nafikiria wao wataeleza pia Pemba.
Na naiona na ikiwa inapewa support na waziri wa utalii Zanzibar, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, anawapa support, yuko nao vijana katika kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa, na kwa kiasi kikubwa naamini linafanikiwa, japokuwa sijabahatika kuhudhuria, lakini naamini linafanikiwa inshallah.
Mhm.
Farida, kwema kabisa, mzima?
Naam, kwema, mzima sana.
Mishemishe zinasemaje kwanza?
Mishemishe ziko vizuri. Tunafurahia tunachokifanya katika nchi yetu. Ni jambo kubwa. Licha ukiangalia ambayo linaendeshwa na vijana, which is ni kitu kizuri zaidi.
Kwa sababu kesho mnaendelea. Mimi sikupata nafasi ya kuweza kuonana na nyinyi, naamini pia inawezekana kawa kuna mtazamaji mpya kabisa ambaye leo anakutizama. Nini mlifikiria na nini mliona mkaamua kuja na hiyo Safisha Zanzibar?
Sawa, tuliona kwamba shughuli za kitalii zilisitishwa kulingana na changamoto ya maradhi ya COVID-19, lakini ikafika kipindi ambacho travel restrictions ziliondolewa. Sasa tuliangalia jinsi gani tunaweza tukaitangaza Zanzibar katika mfumo mwingine. Tumeona hatutaweza kuendelea kuitangaza Zanzibar kama ilivyo kulingana na hali halisi. Kuna hali tete ya kiuchumi, sio Zanzibar tu, ulimwengu mzima. Na ukiangalia nchi nyingine, licha ya kwamba hawana vivutio zaidi kama sisi, lakini wana mifumo mizuri ambayo inaweza kuwavutia watu zaidi. Kwa hiyo tukaangalia changamoto ambayo inaikabili utalii wa Zanzibar ni hali halisi ya uchafu, hasa hasa sehemu za vivutio. Kwa hiyo tukaona jinsi gani tunaweza tukafanya hii program kama mradi wa kuurejesha utalii, kama kumsupport Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo katika jitihada zake nyingi ambazo alizozifanya. Tulishuhudia kwamba alialika wadau wote wa utalii pale Beach House, akaongea nao tufanye nini kama strategies za kutangaza Zanzibar na kuopen utalii. Kwa hiyo kwetu sisi kama vijana tumeona tushirikiane na Zandrek, Save the Ocean ishirikiane na Zandrek, ambayo hii Save the Ocean ni miongoni mwa mradi unaotoka katika Zanzibar Youth Talk. Kwa hiyo tumejikusanya kwa pamoja kuhamasisha hali ya usafi ili kuweza kuitangaza Zanzibar vizuri zaidi na kuweza kuwakaribisha watalii, lakini waone kwamba tunajali afya zao zaidi. Kwa hiyo kuweka mazingira yetu safi kwa ajili yetu sisi, lakini pia kwa watalii watakaokuja kuitembelea nchi yetu.
Mshafanya sehemu ngapi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tumefanya sehemu kuu mbili. Tulikuwa Stone Town katika, ilikuwa tarehe 27 June, and then tarehe 4 tukaenda Nungwi tukasafisha, na kesho inshallah tutaelekea Jambiani kuweka hali sawa ya kiusafi zaidi, lakini pia kuhamasisha wanajamii waendelee kuhakikisha mazingira yao yako safi.
Kwa sehemu hizi mbili mafanikio yani mliweza kufikia lengo ama ndo tumefanya kwa sababu ni mradi tupo tufanye ndo tushaonekana limepita? Yani kwa
Hapana, sisi kawaida yetu hatufanyi vitu kwa ili mradi, tunafanya vitu kwa uhakika. Na katika Stone Town tulipata watu kwa zaidi ya 200, lakini Nungwi ilikuwa ngumu zaidi, watu wamehamasika zaidi. Tulikuwa na watu kama 500, ukiachilia wale Wazawa wa sehemu ya Nungwi, tulipata watu kutoka mjini, tulipata asasi mbalimbali za kiraia, tulipata wadau wengi kama tour operators walikuja kusupport. Kwa hiyo tulipata shida sana katika kuhakikisha watu wote wanafika Nungwi. Kwa hiyo tulikuwa na mabasi kama 7 ukiachilia na wale wazawa wa ile sehemu.
Lakini pia katika jamii tunafahamu kuna makundi tofauti, kuna watu wazima, kuna watoto, kuna vijana, na nyinyi zaidi mmelenga katika vijana. Ni kwa nini hasa mkajikita hapa?
Labda nikwambie, mimi ni mtu ambaye naamini kuwa vijana tuna jukumu kubwa, kwa sababu sisi ndio viongozi wa sasa na viongozi wajao. Lakini pia mradi ndio umeendeshwa na vijana, hatujajikita zaidi tu kwa vijana, ni mradi wa kila mtu, na ndio maana tumewashirikisha halmashauri, tumewashirikisha municipality za sehemu, tumeshirikisha wazee, wadau mbalimbali wa utalii. Lakini tuseme mimi mwenyewe najisikia faraja sana kuwahamasisha vijana wenzangu zaidi, ili waone kwamba wana jukumu la kuweka nchi yao safi, wana jukumu la kuleta mabadiliko katika nchi yao na wana uwezo wa kufanya hivyo.
Tumetoka maeneo ya mjini, lakini pia mkaelekea kule kaskazini Unguja na sasa ni kusini. Kuna matarajio ya kurudi tena katika sehemu hizi, kwa sababu tunafahamu kwamba sehemu ambazo watalii wanapenda kutembelea mjini zipo nyingi sana.
Kweli.
Aiwa. Sasa kuna matarajio ya kurudi tena katika sehemu hizo ambazo mlishapita, lakini bado ikawa kuna sehemu hamjaziangalia zaidi.
Matarajio yapo kwa sababu kama huu mradi ni endelevu, tunategemea tutaendelea kufikia sehemu nyingi zaidi. Tuko katika mipango hiyo, tunamalizia hii ya Jambiani, tuone jinsi gani tunaweza tukaendeleza mradi wetu. Lakini kitu ambacho kitakuwa hakitasita ni kuhamasisha wanajamii kuhakikisha mazingira yao wanaweka sawa na wanahakikisha kwamba wanatupa taka zile sehemu husika, kwa sababu kitu ambacho tulichokigundua wakati tunafanya usafi, kuna dampo nyingi ambazo sio legal, yani si za kisheria, watu wanatupa tu taka.
Sio rasmi zile.
Yes, sio rasmi ndio neno sahihi. So tumeona kwamba watu wanatupa tu taka, mtu hajihisi. Kwa mfano, pengine wewe umefungua chupa yako, badala ya kutupa nje iweke kwenye mkoba, ukifika nyumbani eka sehemu husika, kwa sababu unapotupa wewe na mwenzako anatupa, ndo mazingira yanakuwa si rafiki, sio kwako wewe pamoja na kwa watu ambao wanakuja kuitembelea nchi yako. Kwa hiyo sisi tunataka kujenga taswira ya Zanzibar ijulikane, si visiwa tu vya marashi ya karafuu, lakini ni sehemu safi na salama.
Na mkiwa mnafanya hivi tayari mmegundua kwamba moja ya sababu ambazo zinasababisha uchafu ni hiyo kuto kuwepo na zile dampo, kuto kuwepo na dampo ambazo ni rasmi. Mmegundua hilo katika maeneo ambayo tayari mmefanya. Mkimaliza kufanya usafi, huwa mnazungumza nao wakazi wa pale ama ndo mmesafisha mnaondoka, wao mnawaacha hivyo na uelewa huo ambao walikuwa nao?
Kawaida kama tulivyosema, tunakuwa tunashirikisha manispaa, tunashirikisha halmashauri, tunashirikisha sheha, lakini kabla ya kuanza program tunakuwa na mkufunzi ambaye anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa mazingira, kuweka mazingira yetu safi. Kwa hiyo anazungumza yeye kwanza kabla ya kuanza zoezi la kuweka mazingira safi.
Na kwa kiasi kikubwa kuna mpango kwa sababu mmefanya mjini, mlifanya Stone Town, eh?
Yeah.
Mkafanya na Nungwi na kesho mnaelekea Jambiani, itakuwa ni, I mean, ni sehemu tatu.
Yes.
Kuna mrejesho ambao nyinyi labda mnaupata labda baada ya nyinyi kufanya labda mmefanya usafi, mmetoa na elimu, mmerudi hata siku moja mshakurudi Stone Town kuweza kwenda kuangalia labda kile ambacho tulichokifanya kinaendelea ama tayari watu wamerudi kwenye utaratibu wa mwanzo ambao unasababisha uchafu tena?
Tuna tabia kuenda kuangalia, na kitu ambacho kinachochekesha zaidi ni hivi, sasa hivi kuna vijana wenzetu ambao waliokuwa mstari wa mbele katika kutangaza pia kuweka mazingira safi. Tunawaita sisi kama mabalozi wetu. Wakipita njiani, mtu akiona uchafu, neno la kwanza, safisha Zanzibar, mnaona? So unaona kwamba watu, ndio mabadiliko hayaji hapo kwa hapo kama tunavyotarajia, lakini unaona watu wanaanza kuzungumzia kuweka mazingira safi.
Ndiyo.
Ama mtu anapanda mnazi alafu anasema safisha Zanzibar, which mean kwetu sisi unatangaza ama unahamasisha vijana wenzako, unahamasisha wanajamii waweke mazingira safi. Kwa hiyo tunakuwa tunapitia, tunaangalia tumefikia wapi, wapi tumekosea, na tunapokea maoni kupitia watu mbalimbali ambao wanasapoti mradi wetu na tumekuwa tukiyafanyia kazi.
Mnaelekea kusini na tunafahamu kwamba kule kuna sehemu nyingi ambazo zimekuwa watalii wanazilenga sana. Kuna Paje, Michamvi, lakini nyie mmechagua Jambiani kwa hatua ya kwanza. Labda ni kitu gani ambacho mmehisi kwamba tuchague hapa Jambiani kwa hatua ya kwanza tuanze, kilichowashawishi?
Kulingana na mazingira, tunaangalia sehemu gani iko mbaya zaidi na tunaangalia pia rasilimali tulizonazo zitaweza kutufikisha mpaka wapi, kwa sababu tumesikia pia Bwejuu kuko vibaya, lakini kwa sasa hivi tumeona kwanza tuanze na Jambiani, na tutapoanza Jambiani tutaenda kwenye fukwe pamoja na jamii, tukiwahamasisha pia wanafunzi katika kuhakikisha kuweka mazingira safi. Tunaona kwamba watoto pia wana mchango mkubwa, kwa sababu mtoto akijifunza na tabia akirudi nyumbani anasema. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa sasa hivi tutafanya Jambiani, lakini sio to kama mwisho, tunaelekea na sehemu nyingine. Tupo katika mipango hiyo, tunatafuta rasilimali ambazo zitazoweza kutuwezesha sisi kufika huko.
Ratiba kwa kesho ikoje?
Ratiba yetu kesho, sisi tutakutana saa 1 Baraza la Wawakilishi la zamani, watu watapanda mabasi pale kuelekea Jambiani. Tunategemea event yetu kwenye saa 2, 2:30 ianze. Tutakutania Jambiani ya Kivigija, wengine watakutana sehemu ya skuli na wengine tutakutana sehemu ya Shahrazad Oasis Boutique Hotel, sehemu ya fukwe ile. Kwa hiyo tutaanza fukwe, wengine wataendelea kwenye sehemu za jamii. Baada ya hapo tutakuwa entertain na performance ambayo kuna vijana wenzetu wakati tunafanya huu mradi wamesaidia kutengeneza nyimbo za kuhamasisha wanajamii, kuhamasisha watoto kuhusiana na masuala ya usafi. Kwa hiyo na wao watakuja wataperform baada ya usafi.
Ni mwananchi yoyote anaruhusiwa akaja, kwa sababu amesema kuna sehemu ambayo mnaondokea, ama ni kuna watu special ambao tayari mmewaandaa mnakuwa mnaondokaga nao?
Huu mradi ni wa kila mtu kwa sababu Zanzibar ni yetu sote, na tunamkaribisha kila yule ambaye ameguswa na ana uzalendo wa kuhakikisha kwamba nchi yake inatajika kiusafi zaidi na sio kiuchafu.
Okay. Mawasiliano kwa mtu ambaye atahitaji ufafanuzi zaidi pia kuhusiana na kesho, inawezekana mtu akachelewa usafiri wenu lakini akataka kuja huyu.
Anaweza kuwasiliana nami katika namba 0657 390 956.
Haya, sawa. Kama kuna cha kumalizia kuhusiana na kesho, nafasi yako sasa.
Ningependa kuwahamasisha wanajamii wote waungane nasi katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yetu safi pamoja na kuitangaza Zanzibar. Tumejaliwa utajiri mkubwa wa kihistoria, tumejaliwa fukwe nzuri, tumejaliwa mambo mengi ambayo yanaweza akauza nchini, lakini kama sisi wazawa hatutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hivi vitu vinakaa sawa, hakuna mtu ambaye atatuwekea sawa. Na ukiangalia hali za kiuchumi sasa hivi, kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuweka mazingira yetu safi pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani, kwa sababu wa nje sasa utachukua muda kurudi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuone tuwe tuna tabia kutembelea vivutio vyetu na kujifunza zaidi.
Sawa, bila shaka mtazamaji utakuwa umefahamu vizuri tu kwamba Safisha Zanzibar kesho inaelekea Jambiani, eh? Na kama unahitaji na wewe kushiriki kwa ajili ya kusafisha nchi yako, basi wahi mapema pale katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil ambaye alikuwa ni baraza la wawakilishi la zamani pale. Fika pale, usafiri uko pale, mtakwenda Jambiani, utafanya usafi na vitu vingine vingi ambavyo utakavyoendelea utakwenda kuviona huko, lakini ni muhimu pia ukashiriki. Kuna kuchangia kwenye usafiri?
Hamna. Usafiri tunatoa bure, tunatoa na t-shirt.
Yaani bure kabisa?
Yes.
Aha. Kwa usafiri bure, t-shirt bure, ni wewe tu na uzalendo wako na kujitoa pia katika kwa nchi yako kuhakikisha kwamba Zanzibar inabaki kuwa Safi. Hilali, una cha kumalizia?
Mimi sina la kuongezea hapo, kikubwa ni labda ni hiyo kujitokeza tu kwa watu, kwa sababu kama ambavyo imeelezwa ni jambo la kila mmoja, ni jukumu la kila mmoja kuweka usafi katika nchi yake, kwa sababu kuna utalii ambao unatarajiwa kuchukua kasi na tunafahamu kwamba anga zimeshafunguliwa kwa upande wa Tanzania, Zanzibar kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuja wageni, basi mazingira waione safi kabisa. Na nafikiria kila mmoja na mchango wake katika hili na kuhakikisha kwamba analifanikisha.
Haya, sawa. Natumai tumepata kufahamu kile ambacho kinachoendelea. Muhimu tu tunaendelea kukusisitiza tena, kesho jitokeze pale Baraza la Wawakilishi la zamani, usafiri pale hupo mapema tu saa 1 kamili uwepo pale kwa ajili ya safari ya kuelekea Jambiani. Mengine mengi yanayofanyika tumemsikia Farida mwenyewe ambaye ni mratibu wa mradi huu wa Safisha Zanzibar ameshaelezea.
Ndio.
Ina maana kwamba tunafanya usafi, lakini pia kutakuwa kuna kuenjoy, kwa sababu watu wakiperform ina maana tuna enjoy.
Ndio.
Ehe, na
Kazi na dawa.
kazi na dawa na ni usafiri ni wa kwenda na kurudi, eh?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hautakuwa na stress na hamna ile kurudi usiku, yani mkimaliza mapema tu.
Hapana, event yetu kawaida inachukua tuseme 3 hours kama hivyo.
Yani pengine mkifika kule saa 2
Kwa sababu saa 2 kwenye mida ya saa 5:30 tushamaliza kila kitu.
mnarudi zenu.
Yes.
Kwa mapema utakuja kuendelea na shughuli zako.
5:30, saa 6 tushamaliza.
Tunakwenda mapumziko mtazamaji, tukirejea hapa tutakuja kutizama yale ambayo walipewa kipaumbele kwenye magazeti yetu asubuhi hii ya leo ya Julai 10, 2020. Endelea kutazama Kumepambazuka ya ZCTV.